Hallelujah. For this is the day in which the Lord has made.
Haleluya! Hii ni siku Mungu ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tumshukuru.
Thank you, Jesus. I'm Elder Cosmin E.
Asante Yesu.
Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims.
and we're Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen. Amen.
Amen. Turekebishe mtambo kidogo.
And we find it a privilege and an honor to be before God's people again with another lesson.
Tunashukuru sana kuwa mbele ya watu wa Mungu kwa somo lingine.
Amen. Hallelujah. And I just want to give a thank you and a shout out, hallelujah, to all God's people, the saints of the Most High God, and their sacrifices that they make from day to day for God's people.
Shukrani kwa watu wa Mungu na salamu kwa watu wa Mungu watakatifu, kwa Mungu aliye hai, kwa kila siku wanaojitolea, hasa wale wanaoshuhudia na kufundisha maneno ya Mungu.
We thank God for the under-shepherds, the pastors.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji
We thank God for all those in their respective office
wote ambao katika sehemu zao mbalimbali katika huduma katika kanisa la Bwana, na wale wanaotumia karama zao za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
and all those that are operating in the gift of the Holy Ghost. Their prayers and their fasting, their prayers in the morning, their prayers in the noonday, their prayers at night.
Wanaomba, wanafunga, kuna maombi asubuhi, mchana, jioni kwa ajili ya mataifa na watu wa Mungu, watu wa Mungu, haleluya, kwa ajili ya usalama wetu, kwa ajili ya watu waokoke, wakombolewe.
Hallelujah, for the nations. Amen. For the people of God. Amen. For our safety and for the people's salvation. Hallelujah. As the word of God says, salute them.
Kama neno la Bwana linavyosema tuwasalimie.
Hallelujah. Thank you.
Haleluya, tunawasalimu, tunawabariki kwa jina la Yesu.
And we bless you in Jesus' name. Well, let's go to our lesson.
Tuende kwenye somo la leo.
The title of our lesson today,
Kichwa cha habari kinasema cha siku ya leo, je, unastahili?
Are You Worthy? Are You worthy?
Unastahili?
Hallelujah. The thought of the lesson is, it comes from 2 Corinthians 13, verse 5
Andiko letu linatoka waraka wa pili wa Korinto 13:5-6.
and verse 6. And I want you to read it first, please.
Haleluya. Tasoma katika jina la Bwana. Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa.
In the question, are you worthy? Hallelujah. The Word of God says, 2 Corinthians 13 and 5 and verse 6. Examine yourself and see where you be in the faith. Prove your own selves. Know ye not, hallelujah, your own selves how that Jesus Christ is in you, except you be reprobate? But I trust that ye shall know that we are not reprobate. Amen. And here, this thought here is a self-examination
Hapo mwanzo ni kujichunguza,
to see whether you be in the faith in Christ Jesus.
kuona kama mtu yuko ndani ya imani katika Yesu Kristo,
That you be found worthy when Jesus returns and rapture his church.
ili ukutwe kama unastahili wakati Yesu akija kunyakua kanisa lake.
Jesus is coming back soon.
Yesu anakuja hivi karibuni,
Hallelujah. And he said, be ye also ready.
na amesema tuwe tayari wakati wowote.
For you know not the time or the hour when the Son of Man cometh.
Hakuna mtu anayejua nyakati wala siku Bwana atakaporudi.
Before you, hallelujah, to go, before you to be raptured or to go back to Jesus,
Kabla ya wewe kunyakuliwa ukaenda na Yesu,
hallelujah, you have to, in order to be able to claim salvation, hallelujah,
inabidi kwanza upokee wokovu.
you must be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Ni lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na Roho, kuona na kuingia ufalme wa mbinguni.
And the thought is to examine yourself and see where you are in God.
Na wazo hapa ni kujichunguza, kuona kama uko ndani ya Mungu.
Through the scriptures, we're going to prove and show what you need to be worthy before God to go back with him.
Kupitia maandiko unapaswa ujichunguze uone kama unastahili kuingia.
We're going to prove through the scriptures what you have to do to be worthy, to be acceptable unto God.
Tutaona kana maandiko ni jinsi gani tunastahili kuingia pokelewa na Bwana.
Hallelujah. Why we started with a question.
Hebu tuanze na swali.
Well, in the 19th chapter of Acts, Apostle Paul seen some disciples of John.
Matendo ya Mitume 19, Mtumishi Paulo aliona wafuasi wa Yohana
And he asked them a question.
akawauliza swali,
Have you received the Holy Ghost since you believed?
je, mmepokea Roho Mtakatifu baada ya kuamini?
And they say, well, we don't so much as know what the Holy Ghost is.
Wakasema hatujui hata Roho Mtakatifu ni nini.
And he said, well, of what were you baptized?
Akawauliza, je, mmebatizwaje kwa jina gani?
And they said, John's baptism.
Wakasema ubatizo wa Yohana.
He said, John really baptized unto repentance. You need to be baptized in Jesus' name.
Wakaambiwa Yohana alikuwa anabatiza katika toba, mnapaswa mbatizwe katika jina la Yesu.
And they received his word.
Na wakapokea maneno yake na wakaamini, na akawawekea mikono na wakapokea Roho Mtakatifu.
And they believed. And he laid hands on them. And they received the Holy Ghost. Hallelujah. And they spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
Haleluya. Na wakanena kwa lugha kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwapa ndimi kunena,
And they prophesied.
na wakatabiri.
Amen.
Amen.
Believe in the man of God.
Wakimwamini mtumishi wa Mungu,
Believe in the plan of salvation, Acts 2:38.
wakiamini mpango wa wokovu, Matendo ya Mitume 2:38.
To repent and be baptized in the name of Jesus for the remission of your sins, that you may receive the gift of the Holy Ghost.
Kutubu na kubatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi ili waweze kupokea uwepo na kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen. So let's do a self-examination
Hebu tufanye kujichunguza wenyewe,
to see whether we're worthy to go back with Jesus.
tuone kama tunastahili kurudi na Yesu.
Because there's certain things we got to qualify to make heaven our home.
Kuna vitu fulani inabidi tustahili ili tuweze mbinguni pakawa ndio makao yetu ya milele.
For example, when it comes to manufacturers and certain goods, there are certain stress tests and certain qualifications they have to meet before they put it on the market for people to consume, to eat.
Kwa mfano, vinapotengenezwa vitu mbalimbali viwandani, inabidi vifikie viwango fulani ili viweze kuruhusiwa kuuzwa kwa watu.
If you were to apply for a government job or special forces in the military, there's certain criteria and certain things that you have to meet to be found worthy to be a part of that organization.
Kwa mfano, ukiomba kazi serikalini au kwenye jeshi maalum la askari maalum, kuna viwango fulani na vigezo fulani na inabidi ukutane navyo, uwe navyo uweze kuingia.
A country that's sending up a plane, an airline that's sending up a plane, a country that's sending up a satellite, they do certain tests, they do certain walkthroughs and qualify. They want to make sure that that plane, that missile, that satellite is worthy for flight, that it will be no problem.
Kwa mfano, kabla ya kurusha satellite fulani au ya aina hiyo, ile kitengo cha sayansi kinahakikisha kwamba ile satellite imekutana na vigezo vya kuweza kuruka salama.
Amen.
Amen.
Same thing with hallelujah and being a child of God.
Vivyo hivyo kuwa ukiwa mtoto wa Mungu,
There are certain things, first of all, being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
kwanza kabisa ni kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu uweze kuingia ufalme wa mbinguni.
Then living a holy and sanctified life before God
Halafu kuishi maisha ya utakaso mbele za Mungu kama shahidi wa Mungu.
as a witness for God. Amen.
Amen.
Occupy until he comes.
Ukitawala na kumiliki mpaka atakapokuja.
Trying to win souls for God.
Ukijitahidi kuvuta nafsi zije kwa Yesu,
And at the same time saving yourself.
na wakati huo huo ukijiokoa we mwenyewe.
Are you worthy?
Je, unastahili?
And if you did those things, you are worthy of the kingdom.
Kama umefanya mambo hayo, unastahili ufalme ule.
And last of all on that list
Na mwisho kabisa katika listi hiyo
is to love the Lord thy God with all your heart,
ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, fahamu zako zote na nguvu zako zote na nafsi yako yote.
all your mind, and all your strength, and all your soul. Amen. And to love thy neighbor as thyself.
Amen. Na kupenda jirani zao kama unavyojipenda mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you worthy?
Je, unastahili?
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah. And here, read 1 Corinthians 11:27.
Nisome waraka wa pili wa Wakorinto.
This is still part of the thought process of examining yourself.
Haleluya. Tuko bado kwenye kujichunguza. Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto 11:27 inasema hivi. Thank you Jesus.
27 through 30, please.
Haleluya. Thank you Jesus. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, Atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadha wamelala.
During Holy Communion, hallelujah, 1 Corinthians 11 and 27, wherefore whosoever shall eat this bread and drink of this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and blood of the Lord.
Amen.
Hallelujah. But let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup. For he that eateth and drinketh unworthily, hallelujah, to disqualified himself, eateth and drinketh damnation to himself.
Yeah.
You disqualify yourself.
Yaani unajifanya mwenyewe, unajifanya usistahili wewe mwenyewe.
Hallelujah. As being worthy. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It says, not discerning the Lord's body. Hallelujah. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep, many die.
Wengi yani wamefariki, wameaga dunia
Because they don't take of the broken body and shed blood of the Lord's table. Hallelujah.
kwa sababu hawakuheshimu meza ya Bwana kuwa kama ni kitu cha kiroho.
As being spiritual, but a piece of bread and some juice.
Wamekiona tu ni kipande cha mkate na juisi fulani,
But it's all about Calvary.
lakini yote ni kuhusiana na Calvary.
It's all about the shedding of his blood and his broken body for the sins of the world.
Ni yote inahusiana na kumwagwa damu yake na mwili wake ule kupondeka kwa ondoleo la dhambi za wanadamu.
And that we do it in remembrance of him.
Na tunafanya hivyo kwa kumbukumbu la tendo hilo.
Amen. He brought us out.
Amen. Tukio hilo.
The Lord is our Passover.
Ametukomboa. Yaani Bwana ndiyo Pasaka yetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Asante Yesu.
Let us go. So, examining yourself to see where you be.
Kwa hiyo tujichunguze wenyewe,
Examine yourself and see whether your life lines up with the Word of God, that we will be the children of God.
tuone kama maisha yetu yanaendana na maandiko kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Are you worthy?
Je, tunastahili?
Are you worthy to be a child of God?
Je, tunastahili kuwa watoto wa Mungu?
Do you qualify to make heaven your home?
Je, una vigezo vya mbinguni pale makao yako ya milele?
What you do in your life, do it qualify before God to make heaven your home?
Unachofanya katika maisha yako kina kustahili wewe mbinguni pakawe ndiyo makazi yako milele.
In Philippians 3, verse 10 through verse 18, I want you to read verse 10 and 11, please.
Wafilipi 3 nitasoma 10 na 11.
10 and 11, yes.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Amen. Do you know the Lord? Hallelujah. Are you worthy? For you to say that you're worthy, you got to say that you know him. The scriptures say, first, Philippians 3 and 10 and verse 11, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made conformed unto his death. Hallelujah. That I may know him, hallelujah, his death, burial, and resurrection, what it means. Hallelujah.
Yaani kwamba kuwa na vigezo vya kuingia mbinguni inabidi useme unamjua.
Not just in my life, hallelujah, but hallelujah to all those that don't have the Spirit of God
Amen.
and the fellowship of his suffering. Hallelujah. And knowing him, I have also suffered like him.
Amen. Kusema kwamba unastahili kwenda mbinguni, kwamba umekutana na vigezo, lazima ujue kuhusu maana ya kifo chake na kufufuka kwake. Sio tu kwa ajili yako wewe, bali kwa ajili uweze kuwaelezea na kuonekana ni barua inayosomeka kwa wale hasa wasioamini.
Suffering like him and being conformed, hallelujah, unto his death. Hallelujah. For we die daily. Die daily from what? We die daily from sin.
Kwa hiyo pia uwe tayari kushiriki mateso yake. Kwa maana tunakufa kila siku.
Kill it.
Tunakufa kwa jinsi gani? Tunakufa katika dhambi.
Hallelujah.
Tunaua yani nguvu ile ya mwili Kuzidia roho zetu.
Hallelujah.
Haleluya. Kila siku tukiua mwili huu
Killing the flesh. Hallelujah. That we may live unto righteousness.
ili tuweze kuishi katika haki, kwa maana hakuna chema kilichopo katika miili hii.
For there is no good thing in the flesh. For them that worship him must worship him in spirit and in truth.
Kwa maana wale wamwabudu wanapaswa wamwabudu katika roho na kweli.
By any means that I might obtain a resurrection unto the dead. Amen.
Kwa njia yoyote ile tuweze kupata hiyo kiama. Kwa Kiingereza inasema resurrection. Resurrection ni kufufuka, kufufuka kwa wafu, resurrection of the dead.
Hallelujah. As Christ was crucified, hallelujah, and was dead and rose from the dead the third day, so shall the Son of Man quicken our mortal bodies. Amen.
Kwa hiyo Yesu alikufa akafufuka, akafufuka siku ile ya tatu. Vivyo hivyo ataweza kuhuisha miili yetu, atafufua miili yetu.
Jesus said in the last day he will raise us up.
Alisema Bwana Yesu kwamba siku ya mwisho atatufufua.
Hallelujah. Thank you, Master.
Haleluya. Asante Bwana.
Philippians 3 and 14 and 15. Read those two verses, please.
Nitasoma mstari wa 14 na wa 15, 14 and 15.
Philippians 3:14 and verse 15.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Nakaza mwendo, nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Praise the Lord. Philippians 3, 11, correction, 3 and 14 verse and verse 15. It says, I press towards the mark of the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Let us therefore, as many as be perfect, amen, be this thus minded.
Yes.
And if in anything ye be otherwise minded, God shall reveal it, even this unto you. Amen. Let us continue to be in the press, hallelujah,
Tuendelee kuwa katika msukumo ule,
to be found worthy of God.
tukute kwamba tunastahili.
We got to work while it's day.
Inabidi tufanye kazi, tutende kazi wakati bado ni mchana.
We have to continue to redeem the time.
Yaani tuendelee kuokoa muda.
Amen.
Amen.
Working for the Master.
Kumtendea kazi Bwana.
Working out your soul salvation with fear and trembling.
Tukiendelea kuhangaikia uokovu huu katika hofu na kutetemeka.
But every day being in a press to fast,
Kila siku tukawa tukisukumwa kufunga, kuomba, kushuhudia, kuishi kwa utakatifu,
to pray, to witness, to live holy, to sanctify yourself, that God will sanctify you holy,
kujitakasa, na ili Bwana azidi kututakasa,
to speak truth and lie not.
kusema ukweli na bila kusema uongo.
Amen.
Amen.
Amen. Our lives, how we live our lives got to line up with the Word of God as children of God.
Jinsi tunavyoishi maisha yetu inabidi iendane na jinsi neno la Mungu linavyosema.
Always be in the press.
Wakati wote tukiwa kwenye kupambana kumsogelea Yesu.
There are times that in your body you feel weak.
Kuna wakati mwingine mwili wako unasikia udhaifu.
There are times in your body you feel sick.
Kuna wakati mwingine mwili wako unasikia ugonjwa.
But hallelujah, he said, I send my word that you be healed.
Neno la Mungu linasema anatuma neno lake atuponye.
Hallelujah.
Haleluya.
The centurion's servant was sick.
Unaona yule centurion, towashi nadhani anaitwa, alikuwa ni mgonjwa.
The soldier in the Bible, and he has a man of much authority.
Nisamehe kama ninakosea. Yule askari aliyekuwa na mamlaka aliyesema ukisema tuma tu neno askari wangu atapona.
He said, Lord, I feel that I'm unworthy to come to you.
Na yule towashi akasema, Bwana, ninaona sistahili kuja kwako,
But he said, if you just speak the word, I know my servant be healed.
ila ninaamini ukisema tu neno yule mtumishi wangu ataweza kupona.
And God turned him around and he said, I believe he said, verily I say unto you, in all of Israel there is not such a one that has such great faith.
Na ninaamini tunakumbuka Bwana Yesu akasema, yani katika Israeli yote sijaona imani ya jinsi hii.
Amen. But when he acknowledged that he didn't feel worthy and humbling himself before God,
Amen. Alikutambua kwamba hastahili kuwa mbele za Mungu.
he pleased God with the faith that he had in God, hallelujah, that made him, hallelujah, worthy, hallelujah.
Alimpendeza Mungu kwa ile imani aliyokuwa nayo ikamfanya awe anastahili kupokea.
Amen. For they that come to God must believe that he is, that he's what? That he is God.
Kwa maana wale wanaokuja kwa Mungu, kwa Bwana, inabidi waamini kwamba yeye yupo, kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu.
And he's the rewarder of them that seek him.
Na ni yeye mtoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii kila wakati.
Diligently seek him. Constantly seek him. Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to verse 16.
Mstari wa 16 unasema, lakini hapo tulipofika na tuenende katika lilo hilo.
Nevertheless, whereunto we have already obtained, let us walk by the same rule and let us mind the same things. We're supposed to have all, as Christians,
Yaani inabidi tutembee kama Wakristo,
to find yourself worthy
kujikuta wewe unastahili kwa Mungu.
to God, we must walk by the same rules and mind the same rules.
Inabidi tutembee kwa sheria au kanuni zinazofanana na kuzishikilia kanuni zinazofanana.
What God said to one, he said to all.
Mungu alichosema kwa mmoja anasema kwa wote.
Hallelujah. And being baptized believers in Christ Jesus,
Na kuwa waamini waliobatizwa katika Yesu, inabidi tuwe na mambo yanayofanana.
we're supposed to have all things in common. When you read Jude,
Ukisoma Yuda
it says having the common salvation, hallelujah, that was given once unto the saints.
inasema mkiwa na uokovu ulio unaofanana ambao umepewa watakatifu wote.
And Acts 2:42,
Matendo ya Mitume 2:42.
and they continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread on the day of Pentecost, and it's supposed to be today also.
Na wakaendelea katika mafundisho ya wafuasi wa Yesu na kuumega mkate, na inapaswa iwe hivyo mpaka leo.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have all things in common.
Tuna mambo ambayo yanafanana.
There should not be any division.
Panapaswa kusiwe na mgawanyiko wowote.
And if there's any division, the Word of God is right, and the Word of God will correct it.
Na kama kuna mgawanyiko wowote, neno la Mungu litarekebisha.
Provided that many are dull of hearing.
Mradi watu wasio wagumu wa kusikia.
Provided that there are some that are not leaning to their own understanding.
Mradi wawe sio wale ambao wanategemea fahamu zao wenyewe na uelewa wao wenyewe.
That's why you got so many different denominations.
Ndio maana unakuta kuna madhehebu mengi.
There are so many where the enemy has and man has interjected his way of worshiping God,
Mwanadamu ameshaweka njia yake ya kumwabudu Mungu,
where it should not be many ways but one way, God's way.
wakati hakupaswi kuwa na njia nyingi bali njia moja.
Amen. So we're to walk, as we walk, hallelujah, in the beauty of holiness.
Jinsi tunapotembea katika wema wa utakatifu,
Hallelujah. We're supposed to mind the same things, and we're supposed to walk by the same rule in Christ Jesus.
inabidi tujali mambo yale yale na tuenende kwa sheria zinazofanana kwa ajili ya Yesu.
Read Philippians 3:18 through 20, please.
Wafilipi 3:18.
Thank you, Jesus.
Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Hallelujah. Amen.
18.
So we talk about how we walk. You read through 20, please?
Oh, not yet.
Okay.
Let me read 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ukatika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi, Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
For verse 18, many walk, and the man of God is saying, here it is, is many that are unqualified, that are unworthy because, hallelujah, many of them walk, hallelujah, as the enemies of the cross of Christ because of the things that they do.
Mtumishi wa Mungu anasema wengi wamejiondolea vigezo vya kuingia mbinguni kutokana na jinsi wanavyoenenda kwa fahamu zao, kwa taratibu zao, sio kwa kufanana na neno la Mungu.
Whose end is destruction, and God is their belly, and they mind earthly things.
Yaani ambao mwisho wao ni uharibifu, wanajali tumbo, yaani faida tu za hapa duniani. Haleluya. Na wanafuatilia zaidi mambo ya duniani.
And it's a shame.
Na ni aibu.
Hallelujah. Number 20. And that conversation, it says, so for our conversation, we as Christians, hallelujah, is in heaven.
Sisi kama Wakristo ni mbinguni, yani tunaelekea, yani kipaumbele chetu ni mbinguni.
Our conversation is heavenly.
Mazungumzo yetu ni mambo ya mbinguni.
And speaking those things which are holy.
Kusema mambo ambayo matakatifu.
Amen. Those things, hallelujah, That edify.
Mambo yanayojenga.
Not just the body of Christ, but one another. Lift one another up.
Sio mwili tu wa Kristo bali kuinuana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Amen.
That makes us worthy.
Inatufanya tustahili.
Amen. From whence also we look to the Savior, the Lord Jesus Christ. Amen.
Tunaangalia mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo.
We will look to the hills from which cometh our help. Our help cometh from the Lord.
Tukiangalia milimani ambako mkombozi wetu upo, mkombozi wetu unatoka kwa Bwana.
So let's define worthy.
Hebu tuseme maana ya neno kustahili ni nini?
Worthy. If a person or thing
Kama mtu au kitu
is worthy of something they deserve,
kinastahili kitu fulani,
hallelujah, it's because they have the qualifications
ni kwa sababu wamekutana na wanavyo vigezo
or ability required.
au uwezo unaotakiwa
So to be found worthy, to have the qualifications or ability to do a certain task, a certain job, amen, for whether it's natural or whether it's spiritual.
kufanya kazi fulani. Haleluya. Whether ya kimwili au ya kiroho,
Spiritually, having a task or ability, having a job, a spiritual gift to do that which is required of you.
kufanya kile ambacho kinatakiwa.
Amen.
Amen.
Amen. So that right there, when it comes to qualifying, hallelujah, when it comes to being worthy of qualifying, it automatically puts you in a position that you're accepted with God.
Inapokuja kwenye vigezo, yaani inakuwa katika nafasi ya kukubalika na Mungu.
Thank you, Jesus. And we're talking about the definition of worthy.
Asante Yesu. Tunazungumzia maana ya neno kustahili,
We're talking about what we need to do to be acceptable unto God.
kwamba nini tunastahili kufanya ili tukubalike na Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, the vocation. Hallelujah. Let us go to Ephesians 4:1.
Twende kitabu cha Waefeso.
Ephesians 4:1 through Ephesians verse 7. We're going to take one verse at a time.
Haleluya. Thank you Jesus.
Let me read first.
Tutaenda Waefeso.
Ephesians 1:4, verses 1 through 7, we're going to read.
Haleluya.
And it says, therefore, it said, I therefore, the prisoner of the Lord, beseech that you walk worthy of the vocation wherein ye are called. Read that, please.
Haleluya. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Amen. That you walk. Here we go. With the scriptures talk about how we should walk
Maandiko yanasema jinsi tunavyopaswa kuenenda,
to be worthy before God.
kustahili mbele za Mungu,
Hallelujah. As a child, be accepted as a child of God.
kukubalika kama mtoto wa Mungu, kama mtakatifu,
Amen. As a saint. That you walk worthy according to the vocation and where ye are called.
kulingana na mwito tulioitiwa.
Amen. So, what is a vocation?
Wito ni upi?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Vocation, thank you, Lord. Vocation means a divine call to God's service or to a Christian life.
Ni wito wa kimungu kwa kazi ya Mungu au maisha ya Kikristo.
Amen. Hallelujah. A function or a station in life
Ni kazi katika maisha
to which one is called by God.
ambayo mtu anaitwa na Mungu.
The religious vocation.
Inawezekana ni ya kidini.
Amen. God has called you to service
Mungu ametuita kutenda kazi fulani kwa wito mtakatifu.
with a holy calling. It's a job in the body of Christ.
Ni kazi katika mwili wa Kristo.
The vocation of marriage. Hallelujah.
Kwa mfano, kuna wito katika ndoa.
Hallelujah. The church is God's bride.
Kanisa ni bibi harusi wa Bwana,
And the Lord is the bridegroom that's coming back for his bride.
na Bwana ni bwana harusi anayekuja kwa ajili ya kanisa lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. A strong feeling of
Suitability.
suitability for a particular career or occupation.
Yaani ni msukumo wa nguvu katika kufaa kwenye kazi fulani au kwenye wito, yani profession fulani.
Amen. A divine calling to Christian ministry and the priesthood.
Ni wito katika aidha huduma au ukuhani wa Kristo,
Amen. Engaged in a particular employment, hallelujah, or position or occupation.
au mtu katika wito wa kazi fulani au fani fulani.
Praise the Lord. We talking in reference to the vocation, your position in the body of Christ.
Haleluya. Tunazungumzia wito, nafasi yako katika mwili wa Kristo.
Hallelujah. Are you worthy?
Je, unastahili?
Hallelujah. Did God call you to a particular job in the body of Christ? A particular calling in his body as being a witness, as being a minister. Hallelujah.
Je, Mungu amekuita katika mwili wake katika kazi fulani, huduma fulani?
Where much is given, much is required.
Aliyeitiwa mengi, mengi atadaiwa mengi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And verse 2, please. Read that.
Mstari wa pili unasema, thank you Jesus. Kwa unyenyekevu wote na upole na kwa uvumilivu. Narudia tena, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo.
Verse 3.
3. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
With long suffering and meekness, with, hallelujah, correction, with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Hallelujah. With meekness and with love, hallelujah, but also with long suffering, being able to endure various challenges,
Ukiweza kuvumilia changamoto mbalimbali,
various situations, naturally and spiritually,
hali mbalimbali za kimwili na za kiroho,
whether it's in your body or whether it's something, a problem that you have to address, hallelujah, that in your environment.
aidha katika mwili wako au katika mazingira yako, maisha yako kwa ujumla.
Amen. Bearing one another in love, doing everything in love.
Yaani mkichukuliana kwa upendo,
Endeavoring constantly to keep the unity of the Spirit in the bond of peace, the unity among Christians, the unity of God's people in the bond of peace.
umoja katika watu wa Mungu na ushirika wa Wakristo wenzako katika amani.
For God has called us not unto war, but God has called us unto peace.
Mungu ametuita sio katika vita bali katika amani.
Read 4, verses 4 through 6, please.
1-6. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Praise the Lord. There is one body and one spirit, even as ye are called, and one hope of your calling. Hallelujah.
Hallelujah.
One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. One Lord. There's one faith. There's one baptism. There's one God above all, through all, and in you all. Hallelujah. Through the Holy Ghost, through his Spirit. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante.
God is one.
Mungu ni mmoja.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
But there's so many that believe otherwise and contrary,
Kuna wengi wanaoamini tofauti,
making God a Trinity. Three.
wakimgawa Mungu mara tatu,
Where he made it clear, even in his own testimony, that me and my Father are one.
ambako amesema hata kwenye ushuhuda wake kwa maneno yake kwamba yeye na Baba ni wamoja.
Again, if you don't honor the Son, you don't have the Father.
Yaani usipomheshimu mwana haunaye Baba.
How will we know the way, the disciples say?
Wafuasi wake walimuuliza, tutajuaje njia?
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu akasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
All power has been handed unto me from in heaven and in earth.
Mamlaka yote amepewa yeye mbinguni na duniani.
He has the power. Jesus has the authority.
Yesu ndio ana mamlaka.
Praise God. And there's no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jina lingine lolote tunapaswa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And read verse 7 and read verse, and then we'll go into part 2.
Hallelujah.
Read verse 7, please.
Okay, 7. Namba 7, mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Ephesians 4 and 7. But unto every one of us, hallelujah, is given grace according to the measure of the gift of Christ. God has given us favor.
Mungu ametupa Ametupa kibali.
Hallelujah. We have favor with God.
Tuna kibali na Mungu,
There's a certain amount that he gives to each and every one of us.
na kila mtu anapewa kwa kiwango chake.
Amen.
Amen.
Same thing with faith.
Hivyo hivyo kwa imani.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. This concludes part one
Amen. Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo hili.
of our lesson. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Are you worthy?
Linalosema je, wastahili?
Are you worthy? That's the question.
Je, unastahili? Ni swali hilo.
Amen. Praise God.
Amen. Haleluya. Tutaonana sehemu ya pili.